Kasongo wako pale ameanza kuitisha maji. Chupa 10 na ngapi? Eh? Amekunywa chupa 10 na ngapi? Nimemwangalia kwa macho. Nimemwambia wewe Kasongo. Wewe Kasongo wewe. Wewe ni mtu ya uongo. Umedanganya sisi siku ya kutosha. Na tumemalizana na wewe. Akaitisha maji. Akameza. Nikamwambia wacha kukunywa maji. Wacha nikwambie maana sisi tutakupeleka nyumbani. Nikamwambia wewe unaenda kuita sisi wa kabila. Tukikuchagua wewe huku unaitwa Kamau ama Karanja, wewe ulikuwa unaitwa Kipchirchir. Bora unatukana jamii, usijaribu tena kutukana jamii. Anaangalia ile mtu anaitwa Kindiki, ameangalia chini. Anaangalia mwingine, ameangalia chini. Wale watu yake wote wasaliti, wananchi wakasema hataongea. Sasa mimi nikaona hii Kasongo ameumia. Si alikuwa mtu yangu ya zamani? Unajua mimi pia ni Mkristo. Nikaonea hii mtu huruma. Sasa nikaambia Wakikuyu, tafadhali msipigie hii mtu kelele. Wacha aongee, alafu akimaliza akwe. Sasa hii mtu akifika pale na nimemuombea ruhusa, anaanza kiburi. Mimi sitaki ruhusa ya mtu yote kuongea na watu. Watu wanaanza kutoka moja moja, moja moja, moja moja. Kasongo hangaishwe asihangaishwe? Sasa nimesikia tumemwakia pale ati atahamia hapa Ukambani. Ati atahamia hapa. Muko na nafasi na yeye? Sasa huyu mtu si ameharibu kila kitu? SHA inafanya kazi. Sasa walimu walikuwa kwa insurance inaitwa Minet. Wametolewa, wamepelekwa SHA. Kulikuwa kwa Minet ile inaitwa last expenses. Mwalimu akiaga dunia iko ile pesa ya mwisho. Jeneza, iko ile gari ya kumbeba, iko pesa pale. Sasa hiyo imetolewa.